Watoto wameenda shule?
Umeenda shule ya.
Inshallah. Basi mke wangu mimi nikushukuru. Sijui ningepata maji nikaoga kidogo nikaondoa uchovu.
Hata mimi naona umechoka sana.
Nimechoka mke wangu.
Okay.
Vipi mbona hivyo ghafla tu umebadilika? Vipi nini shida?
Imebadilika. Ina maana hujui. Si ndio? Hujui kwa nini imebadilika?
Kwa tuseme kuna tatizo au? Mbona kama sielewi?
Hebu nisikilize basi, nisikilize.
Kama kuna tatizo
Hizi alama shingoni za malove bite zimetoka wapi?
mimi love bite kwenye uso wangu, kwenye shingo yangu mimi.
Unabisha?
Nabisha ndio kwa sababu sijafanya hicho kitu.
Geuka. Ni nini hicho? Jiangalie kwa umakini, nini hicho? Ni nini hiyo?
Mdudu huyu kaning'ata, yani tulivyotoka kule mapori, mke wangu nikwambie.
Mdudu eh?
Yaani kia nikwambie, nisikie nikwambie Mama P.
Ameacha sehemu zote amekuja kutambaa hapa.
Mkoani kuna kila aina ya wadudu. Alafu tunatandika chini tunalala. Unaweza ukang'atwa hata na nyoka.
Mimi sio mjinga, mimi sio mtoto mdogo, sio unanielewa baji? Mimi sio mtoto mdogo, usinione mimi niko hapa nyumbani kila siku. Unanichukuliaje? Unakuja na malove bite shingoni unaniambia eti mdudu, mdudu gani? Huyo mdudu ameacha sehemu zote kutambaa na kuja kutambaa shingoni. Wewe mwanaume mbona unadharau kiasi hicho? Umenichukuliaje kwa mfano? Endapo unavyonieleza ulikuwa unaeleza hapo kwenye huko nje.
Kwa mimi ninafanya uzinzi.
Uone.
Mke wangu, nimeshakwambia huyu ni mdudu kaning'ata, ni mdudu.
Nisikilize pia, kama ni mdudu naomba nikwambie kitu. Usijifanye unajua sana kujitetea, sawa? Mimi sio mpumbavu, sio chizi kabisa. Tafadhali naomba tusikilizane babaji. Humu ndani huwezi kupata maelewano na mimi endapo hujaniambia hiyo love bite umeitoa wapi. Sio unanielewa?
Kwa hiyo nataka kuniambia hii nimepata kwa mwanamke.
Kwa mimi chizi, mimi sio mtoto. Kama nimefikia kuzaa watoto na wewe, basi mimi ni mtu mzima mwenzio. Najitambua, najua ile love bite huyu ni mdudu pia najua.
Mke wangu, huyu ni mdudu. Yaani angalia vizuri mpaka huko. Alining'ata pia hapa.
Aisee, wewe mwanaume sijui unanichukulia.
Paka pamevimba yani mpaka mke wangu, nielewe basi, nimekwambia huyu ni mdudu.
Unanichukuliaje nakuuliza? Unanichukuliaje wewe? Umenionaje mimi? Hivyo unanionaje mimi?
Wewe si mke wangu.
Mwanamke wako, si ndio?
Ndio.
Ni mwanamke wako mimi.
Wewe ni mke wangu.
Uko sahihi, ni mwanamke wako. Kwa hiyo umeamua uniletee sasa kwamba mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke tu kama ulivyosema. Ngoja nikuonyeshe kitu, si ndio? Umeamua kunionyesha upumbavu kama huu. Uchafu kama unaniletea ndani mwangu.
Hapana.
Mimi umenidharau kiasi gani wewe mwanaume?
Usifikie huko maji. Usifikie huko na kuomba.
Nisikilize, usiniambie tusikie, umeataka wewe, sio mimi. Wewe ni mwanaume ana gani usiokuwa na fadhila? Mwanaume ana gani usiokuwa anajua kumheshimu mwanamke wako wewe?
Mke wangu, nimekwambia huyu ni mdudu. Nikueleze kivipi unielewe mke wangu?
Ni mdudu. Kila nikwambie wewe mwanaume, nimechoka na hizo ngonjera zako, unaongea sana kujitetea kwingi. Sioni point unayokuja kuniambia mimi hapa. Yaani point yako ya msingi sioni. Nisikilize kwa makini. Naongea na wewe. Hebu kwa nini unakuwa hivyo? Mimi sinaongea na wewe.
Hebu hili ni jambo la kukaa tuongee. Nimeshakwambia hii sio love bite mke wangu. Huyu ni mdudu. Kwa sababu we hujui, ila ukienda kule utaona mke wangu. Uliza watu wote wanaofanya kazi ninazofanya mimi mke wangu. Mimi siwezi nikakusaliti, wewe ni mke.
Acha kujitetea. Ninaomba tuachane.
Tufanye tu.
Tuachane, hujanisikia? Wewe umeamua kunidhalilisha mimi?
Mke wangu, usifanye hayo. Nisikilize basi.
Umeamua kunidhalilisha. Hujaniona kama mwanamke.
Mke wangu nisikilize basi.
Tuachane.
Wewe ndio mwanamke ninayekupenda. Tunaanzaje kuachana mke wangu? Nisikilize naomba tafadhali. Naomba nisikilize mke wangu. Tuongee, tukae tuongee. Hii swala linaongeleka mke wangu. Mke wangu nisikilize basi.
Naomba tuachane.
Tunaachana kivipi mke wangu na wakati mimi nakupenda na wewe ni mke wangu na tuna watoto mke wangu.
Nani mwanamke wako? Naomba tuachane. Nisikize kwa makini, naomba tuachane.
Watoto mke wangu. Fikiria basi hata watoto mke wangu.
Hayanihusu. Ungekuwa unajua una watoto usingefanya upumbavu kote siku hii.
Mke wangu fikiria basi hata watoto.
Naomba tuachane baba.
Fikiria hata watoto mke wangu.
Nimemaliza. Utakuja kuniua wewe mwanaume. Utakuja kuniua kwa umalaya wako huo.